Bahati, mimi ni mama yako, nakuja mbele yako kukuomba msamaha.
Okay, Kenyans, mi najua mi ni king wa kiki, nimewachanganyanga sana, nimewapiga vipindi miaka nyingi, lakini aki walai, mi aki, I confess, mimi ya huyu sihusiki. Huyu madha mi amenipiga by surprise.
Msanii kwa jina la Bahati ameibua gumzo mtandaoni hili baada ya kumkana anayedaiwa kuwa mama yake mzazi. Kupitia Insta post yake, msanii huyu alimpost mwanamke huyu kisha akaandika caption inayosema hivi. So, swali ni kwako wewe shabiki wa hashtag ya leo. Hivi unahisi huu ni ukweli au ni kiki za msanii Bahati?
Otile Brown, what's the beef about?
Otile Breezy, my nigga.
Otile.
Ah, mi sina beef na Otile. Honestly hata sitaki sasa hii leza leo wacha ikuwe the place kwenye nimesquash hii beef. Sawa. Otile nakupenda.
Tukisonga mbele ni kwamba msanii Bien amesema rasmi kwamba bifu kati yake yeye na msanii Otile Brown imefutika na kwa sasa wawili hao wako sawa kabisa, yani huru kabisa. Akizungumzia kupitia podcast fulani, msanii Bien alimpa sifa Otile Brown kwa kusema, nakupenda Otile Brown na wewe ni mchapakazi. Bien pia aliongeza kwa upande wake na kusema kwamba hakuchukulia bifu lile kwa uzito mkubwa, lakini msanii Otile alichukulia bifu lile kwa ukubwa sana mpaka akamblock msanii Bien kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, msanii Bien amesema kwamba kwa yote hayo yamebaki nyuma na kwa sasa wanaheshimiana na kuendelea na kazi zao kama kawaida. Hatua hii inaonyesha kufungua ukurasa mpya kwa wawili hao ambao kwa mara nyingi wamekuwa wakilinganishwa kwa ubora wao kuhusu nani anayewakilisha vyema katika nchi ya 254 yani Kenya. Sasa je, hivi unafikiri tunaweza kuona kolabo ya Bien wakiwa na Otile Brown siku za usoni? So haya ni kati yote yaliweza kutokea wiki hii, lakini pia wanaita Captain Omi na hii ni hashtag ya leo.
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.